Ni Marekani wametangaza kuwatia mbaroni makumi ya watu katika jimbo la California katika machafuko ya uchaguzi uliofanyika mapema mwezi huu. Televisheni ya Russia Today imeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa jimbo la California limetangaza kuwa watu 40 wametiwa mbaroni katikati ya mji huo baada ya kutanda wasiwasi wa kuzuka fujo na machafuko katika maeneo yote ya Marekani baada ya uchaguzi mkuu wa hapo Jumanne. Upinzani wa Donald Trump kuanzia kusini mwa mji wa Washington hadi Seattle na New York na Portland wamefanya maandamano makubwa ya kumlaani rais huyo kwa kumuita mchochezi na mbaguzi wa rangi. Taarifa zinasema kuwa Joe Biden kutoka chama cha Democratic ameongoza kwa kura 238 za Electoral College, huku mpinzani wake yani Donald Trump anayemaliza muhula wake wa kwanza lakini pia akipigania muhula wake wa pili akiwa amepata kura 213. Mapema jana Jumatano, Trump amedai kuwa ameshinda uchaguzi huo lakini ameibiwa. Wakati hayo yakiwa yanaendelea hivyo, idara kuu ya upelelezi ya huko nchini Marekani FBI imeanzisha uchunguzi juu ya ujumbe unaotumwa na kuwapigia simu wananchi waliopiga kura na kuwaambia kuwa kaeni salama na mbaki nyumbani. Kiongozi mmoja kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Marekani ametoa maelezo na kuarifu kuanzishwa kwa uchunguzi huo na FBI kwa kuwa ujumbe huo uliotumwa ulilenga kuwazuia wananchi kushiriki zoezi la kupiga kura kutokana na kuwahimiza wakae salama majumbani mwao. Kiongozi huyo ameongeza kwa kusema kuwa hali kama hiyo huenda ikatokea kila kipindi cha uchaguzi na kutoa wito kwa wapiga kura wazingatie utulivu. FBI inaarifiwa kuendeleza shughuli hiyo ya uchunguzi juu ya swala hilo kwa wananchi hao, lakini pia matumaini na macho ya watu yakiwa katika vyombo mbalimbali vya habari kutaka kujua ni nani ambaye ataliongoza taifa hilo kubwa nchini Marekani kati ya rais ambaye anamaliza muda wake Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden. Mwisho.